Tuna kitu mujarabu Swebe.
Mujarabu.
Muonjeshe kidogo aonje.
Naonjesha mujarabu. Yeah, saizi mapema mno. Vikicharuka hapa itakuwaje?
Tutakuruhusu utoke studio. Mujarabu hiyo.
Piga yote.
Mm.
Leo mama mwenye nyumba hajiandae.
Jamani, huku studio kuna dawa imeletwa inaitwa Mujarab.
Na maji eh? Mm.
Hii dawa tumempa Swebe kwa sababu ni mwanaume pekee humu ndani. Hapa niko na Sofia, mimi hapa DJ Mami na mgeni wetu ambaye tutamtambulisha.
Mm. Mm. Sasa nyewe wenyewe mtaamua sasa.
Sasa kama amekunywa Swebe peke yake na inaitwa Mujarab, unaweza ukaelewa ni dawa ya jambo lipi.
Mujarabu. Eh. Eh, eh. Eh.
Tumpe hii inafanya kazi baada ya
Yeah. Eh, eh. Eh.
mapema sana ya.
Hatari. Eh, amen.
Kwa unaanza kujisikiaje yani?
Amen. Upako.
Mujarab.
Mujarabu bwana. Nasikia raha.
Kwanza mkeo yupo mkoani hapa Dar es Salaam.
Yupo, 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 yupo.
Maana tuulize kisija kikatokea kitu hapa tukashindwa kuelewana.
Tuulize vizuri, mkewe yupo nyumbani?
Mujarabu Swebe kapewa dozi.
Pewa mujarabu.
Tutaanza kumsikilizia mpaka tunapofika saa 9 ya alasiri.
Saa 9.
Ah, si nitashuka shuka kule.
Wapi?
Kule.
Maliwato?
Eh.
Unafanya nini?
Si mujarabu.
Unaenda kuweka suruali vizuri?
Tunaenda kufunga funga vifungo.
Ndio ile mambo ya kwanza kutembea mikono mfukoni.
Unatembea kama PDG hivi. Unatembea kifua mbele.
Tena mifuko ya mbele sasa, shauri yako.
Hatari bwana.
Lakini Maznat ni mjasiriamali, ni mwanamke ambaye anapenda kufanya mambo mapya kila siku tofauti tofauti.
Ya. Ya.
Leo ametujia na dawa za asili, ndio hapa tulikuwa tumemjaribisha Swebe, si ndio tumemlisha.
Eti nimejaribishwa.
Tumemlisha dawa yaitwa Mujarab.
Mujarab. Hii kwa ajili ya kutengeneza viumbe kwa maana watoto, umeona, kuleta heshima nyumbani, umekula umeshiba hii, unaona bwana. Sasa hapo sasa unatengeneza mazingira ya mwenzio kuwa na wivu zaidi. Umeona bwana, kwa sababu anaona haiwezekani hii upeleke sehemu nyingine. Hii ya kwangu peke yangu.
Anaanza kupekua simu,
Anapekua simu.
Kwa kweli.
kumtafuta anayeshare naye.
Nani? Unaona bwana?
Maznat, karibu tupe habari bwana.
Yaani leo ni siku nzuri sana kwa sababu tunakuja kushare kitu kikubwa na kizuri ambacho kina manufaa.
Sana. Ndio.
Najua Uhondo ni kipindi kinasikilizwa na wakina dada wengi na wakina mama wengi, na ni kilio, ni kilio kwa kweli.
Kwa kina mama na kina dada.
Ni kamsiba fulani hivi pale ambapo umejikoki, yani uko tayari umejiandaa mpaka jioni, umejifusha udi,
Poleni sana, poleni sana.
We.
una nini zako, shanga zako za kukutosha, alafu mzee akija dakika 2 shughuli imeisha.
Moko chali.
Ni msiba, yani ni majanga.
Mzito.
Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mtu ambaye ni mfuatiliaji sana wa tiba asili kwa miaka na miaka. Asili yetu pia wa babu zangu huko walikuwa wanajua sana ya mambo. Kwa hiyo baada ya kuona nina interest ya miaka mingi, yani hata nyumbani kutumia dawa hospitali ni kazi, nikaona niende Muhimbili mwaka juzi na mwaka jana, kaenda Muhimbili nikasoma, wana kitengo cha tiba asili, nikasomea, nikaelewa, nikajua production ya dawa, nikaelewa sheria zinazogovern dawa, nikaelewa. Nilivyotoka hapo nikatulia mwaka mzima. Fanya utafiti taratibu na matabibu wengine, tukafanya utafiti, tukatengeneza dawa, tukaangalia magonjwa gani ambayo yanasumbua jamii
Kwa sasa.
Ndio.
kwa sasa. La kwanza kabisa ni hiyo shughuli pevu,
Ya wanawake kujifusha udi.
Heshima ya ndoa.
heshima ya ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ya kwanza kabisa. Baada ya kuona watu wengi wanalalamika, watu wengi wanateseka, tukaona tuanze na hiyo.
Ndio.
Alafu of course tuna tatizo la UTI. UTI imekuwa inasumbua especially nani hii kanda ya bahari.
Kwa wanawake.
Wanasema coastal region, ukanda wa pwani.
Ukanda wa pwani.
Watu wengi sana wanapata tatizo la UTI, tatizo la malaria sugu kwa ajili ya mbu ambao wanakuwa wamepitiliza, alafu na tatizo la fungus.
Fanga. Ah, okay. Ndio.
Hilo kweli.
Yaani watu wengi unakuta ana miwasho, anapitia changamoto hizo. Kwa hiyo hizo tukaziangalia. Of course tukaja kuangalia na kisukari, tukaja kuangalia na pressure. Kisukari kwa sababu ya namna tunavyokula. Yaani kwa kweli sasa hivi milo yetu ilivyo, watu hawatembei sana, unaona mtu kazi zake ni za kukaa, tufanye mazoezi,
Hatufanyi mazoezi.
Yeah.
alafu vyakula tunavyokula sio. Kwa hiyo unakuta watu wengi wana matatizo ya kisukari, cholesterol, pressure. Kwa hiyo tukaangalia hiyo.
Alafu tukaja kuangalia tatizo la uzazi wa kina mama.
Nalo tatizo.
Kwa sababu ile dawa yetu ya mwanzo mujarabu inadili mpaka na uzazi wa kiume. Alafu of course tulikuwa na dawa nyingine ambayo inadili na uzazi wa kina mama. Nadhani unatambua kwenye jamii, yani ukikosa mtoto hata mmoja tu inakuwa kidogo changamoto.
Mambo yanakuwa mengi.
Yes. Katika hiyo dawa ya uzazi na inasaidia pia mambo ya chango, lile chango la maumivu ya hedhi. Ndio vitu ambavyo tukaviangalia. Dawa moja ambayo imebakia ambayo bado naifanyia utafiti mpaka silali ni ya kumpa mwanamke hamu ya tendo. Najua sasa hii yes.
Kweli. Yaani kama mimi sina kabisa.
Tukitoa
Subutu. Uone haya, hebu mwache dokta bwana. Dokta, endelea.
Najua kuna vikoba, kuna marejesho, kuna upatu, kuna michezo, kuna stress nyingi sana za hayo mambo.
Stress mama.
Lakini unakuta kuna mwingine kashafanya marejesho yake.
Mambo yote ya kumstress hana.
Mambo yote yaweka sawa. Kuna mwingine alinipigia sasa na hamu najiandaa, ila mwanaume akitokea tu, yani inakuwa
Inakata.
Inakata.
Yani unakuta ukavu ule, yani kwa hiyo kuna hapo ndo tunafanyia kazi sasa hivi.
Kumbe.
Kwa hiyo kuna siku nitarudi hapa na hiyo dawa tunafanyia utafiti.
Kwa hiyo wana shida hiyo.
Shida
Maskini ya Mungu. Lakini anyway, endelea na utafiti dokta.
Wewe ndio tunayekufanyia utafiti humu ndani.
Amna.
Tulia, dawa ingie.
Mimi dawa ishaingia.
Ushakunywa dawa, tulia.
Oho.
Dawa ifanye kazi.
Yaani ungekuja na hiyo ya hamu, ungenifurahisha sana.
Oh, ungechukua.
Mngekunywa. Yaani wote tungekunywa dawa leo humu.
Swebe, punguza mdomo. Ujue wewe ndio tumekufanyia majaribio mwe.
Kweli. Ndio.
Si ushaonaga wanasayansi wanawadunga dawa panya ili kuona kama inafanya kazi.
Mi panya.
Kwa hiyo dawa yetu hii hapa ya mujarabu, dawa mzuri mno.
Ndio.
Hii dawa ni kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume na kuboresha tendo la ndoa.
Ndio. Sawa?
Hii dawa kwanza inasaidia sana kutoa gesi tumboni.
Sawa?
Yaani Dina, watu wanapiga simu kushoto kulia, wanashukuru. Kuna mtu ambaye alikuwa hajawahi kumaliza bakuli ya supu, hajawahi maliza chapati, akafanikiwa kula chapati mbili na bakuli mbili za supu.
Haina.
Kwa nini? Gesi tumboni.
Gesi inakuwa inajaa.
Yes, gesi, unajua gesi.
Kwa wanaume wanasumbua sana gesi.
Ukishakuwa na gesi, yani unakuta yale mambo mengine yote yanakuwa hayawezi kwenda vizuri. Alafu inazibua mirija iliyoziba, inanyosha mishipa iliyosinyaa katika kibofu, inadhoofisha ngiri tumboni, inaondoa maumivu ya kiuno.
Ndio.
Na kipindi cha mvua mvua ngiri
Ndio.
Alafu inampa mwanaume hali ya hamu ya kula, inakomaza mayai ya uzazi.
inafanya kazi. Sawa sawa. Swebe, umesikia tu. Tunarudi na wewe. Hii mujarabu tumemaliza kweli?
Hatujamaliza. Kwa kweli, yani wewe mwanamke ambaye unamwandalia mume wako, jitahidi kadri ya uwezo wako kumwekea vyakula vya afya.
Ehe.
Kupunguza punguza mafuta. Mafuta yanaleta gesi sana tumboni. Ehe, mavyakula ya kuzidi. Unakuta usiku muda wa kulala mtu anapakuliwa chakula kama anakwenda shambani. Yaani anashiba hata chakula hajameza vizuri kishaanza kusinzia. Akitoka hapa anaingia kitandani kulala. Kwa hiyo unakuta utumbo ule unarundikana na mauchafu uchafu. Yaani vyakula vina digest kabla hakijamaliza kudigest kingine kimeshaingia kabla hajamaliza. Unajua nyama ukila.
Mara ameenda kulala.
Nyama ukiila inachukua masaa 72 mpaka 74 kuwa digested na kutoka mwilini. Sasa amekula nyama leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa yake hata hajatulia.
Nyama mchana, nyama jioni.
Asante. Kwa hiyo unakuta utumbo ule umejaa. Tunayo dawa nyingine inaitwa flash powder. Flash powder kazi yake ni kusafisha utumbo na kutoa ule uchafu wote, inapunguza kilo.
Kama hichi kitambi cha Swebe hiki. Unywe flash powder.
Hivi mbona mnamuonea sana?
Yeah.
Huu ndo huwa ndo makumbusho yetu.
Flash powder
Haki ya Mungu. Leo nitakomaje?
kazi yake ni kusafisha utumbo. Ukishasafisha utumbo ukiwa ushakuwa umekaa vizuri, jitahidi kula vyakula vile vya afya. Kama kawaida ukiamka asubuhi, maji ya uvuguvugu muhimu, unachanganya na limao kidogo, unaweza kuweka na kamdalasini, asali kwa mbali, unakuta inasafisha utumbo na kuandaa, inapunguza appetite ya kula chakula ovyo.
Mimi mwenyewe flash naitaka hiyo.
Ayo, don't worry, mimi na wewe mdogo wangu. Si unajua tena.
Maana Swebe asifikiri namuonea tu yeye.
Mwakani kitchen party gala nataka nikushonee shono hilo baby, kabla ya harusi.
Flash niwe nimetoa kitambi Tume flash kabisa yani.
Utoe. Kwa hiyo muhimu sana, ukishasafisha ule utumbo vizuri kwa kutumia flash powder, kinachofuata hapo ni nini? Kula vyakula vya afya. Jitahidi chakula cha usiku punguza. Wali sumu, wali ukipitiliza sumu.
Na familia zetu tunakula wali
Bwana
Sana.
maharage usiku.
mchele.
Wali maharage na kabichi.
Alafu we
Mchele. Mchele nyama.
alafu na portion. Portion ni kile kiasi cha chakula unachokula. Ukijigundua kwamba una kaulafi ulafi fulani, cha kufanya ni nini? Hakikisha unakuwa na kibakuli chako special nyumbani. Ukishapakua kikishajaa kile usiongeze. Yes. Chakula cha jioni. Asubuhi kula, mchana kula kiasi, usiku ndo tatizo. Unapokula sana usiku ni tatizo. Sasa ukishakula ovyo, kinachofuata ni nini? Kisukari, cholesterol, Pressure, ndio tunaanza kupata matatizo sasa, nguvu za kiume, haya matatizo tu ya obesity, matatizo kibao, matokeo yake
Mambo mengi.
Na pia unaweza kuwa unasumbuka usiku kila sana haja kubwa. Unasumbuka.
Unakuwaje?
Yaani kila wakati.
Choo kinaziba.
Wewe mwenye nyumba lazima asikia maji yake yanamwagika mengi. Huu vipi?
Kwa hiyo ni muhimu sana sana kujitahidi kula kwa afya ili uweze kurekebisha. Why tiba asili? Why tiba asili? Mtu akiniangalia Damazi ametoka wapi na haya mambo? Kwa sababu
Mimi mwenyewe nilikuuliza, ila nakumbuka mwaka juzi ulikuwa ukisoma.
nilikuwa nikisoma Muhimbili.
Nasoma tiba asili ingawa sikuelewi. Huyu mama mwanasheria, sheria yenyewe akufanya akaanza kutupamba.
Mjasiriamali.
Sasa hizi anaenda kusoma tiba asili, tiba asili hata kufanya nayo nini?
Nimekuja kugundua, yani hakuna sababu. Nasemaje, kuna quote nilisoma juzi Dina, anasema mimi na afya tulienda kutafuta pesa. Tulivyozipata pesa, mimi na pesa tulikuwa tunatafuta afya.
Vice versa.
Ukiwa na afya na nguvu zako na akili zako utahangaikia kupata hela na utaitumia kwa raha.
Unahangaikia hela.
Lakini ukishaipoteza afya, wewe na hela mtaanza kuhangaika kuitafuta afya. Yes. Kwa hiyo ni muhimu sana kujijali. Why tiba asili? Narudi pale pale kwenye swali. Kwa sababu tiba asili ni kitu ambacho sasa hivi ulimwengu mzima unakiangalia. Unajua dawa ya hospitali unakuta ni dawa ambayo imetengenezwa artificially, imetengenezwa kwenye laboratory, inatoka ina kemikali, ina madhara yake. Ikitibu hichi inaua hichi. Yes. Ukinywa dawa sana za aina fulani lazima, ndio maana ukinywa
Wanakuwa, ndio maana wanasema side effect.
side effect. Lakini dawa, asilimia kubwa sana ya dawa za asili za mitishamba kwa kweli side effect zake zinakuwa ni ndogo sana. Na nyingine kunakuwa hakuna side effect kabisa. Ni miti yetu ya asili ambayo tunayo Tanzania, na Tanzania ni katika nchi tajiri katika dawa za asili. Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinaongoza duniani.
Mitishamba.
Mitishamba. Yaani kuna dawa ambazo unaweza kutengeneza hapo nyumbani mwenyewe.
Alafu Damaza, mimi nikikua nakumbuka familia zetu nyingi, ukiacha sasa hivi miji imejijenga. Tulikuwa na familia zetu zilikuwa zina maeneo makubwa. Anyway, nyumbani ukiacha miti ya matunda na kivuli, kulikuwa kuna miti na mimea inapandwa kwa ajili ya dawa.
Ya dawa. Ukiumwa tumbo Dina, hujai kuambia ile kachume mjani ya mpera hapo tuchemshe.
Unaenda nyuma ya nyumba unaambiwa kachukua jani fulani.
Yeah.
Lakini sasa hivi asilimia 90 ya watu hata wanaoishi hapa Dar es Salaam, mpera sijui ameona mara mwisho lini. Yaani watu wamekata miti yote wamemaliza.
Haupo.
Unaambia kachume mpera, asubuhi chai, chukua maji mchaichai pale nje, tengeneza mchaichai inasafisha damu.
Mchaichai ya.
Mchaichai ni antioxidant. Mchaichai ina
Ina shughuli nyingi sana.
nyingi sana. Unaambiwa hapana kuna mstaferi.
Mi at least michaichai ninayo nyumbani.
Wewe tena mwanabustani kama mimi, sina hata wasiwasi na wewe.
Mimi nakumbuka kuna dawa nilikuwa naambiwa Zanzibar, sijaikuta huko, sijui kama ipo. Nilikuwa nikiumwa na chango, kulikuwa kuna dawa Zanzibar wanaita mzalia nyuma. Mara nyingi ilikuwa unachemsha unakunywa.
Unapandwa nyuma ya nyumba huko.
Unaye uko nyuma, unaitwa hivyo mzalia nyuma.
Sababu wanapanda nyuma ya nyumba.
Sijajua nadhani kwa sababu chango lenyewe linaendana labda na uzazi, kwa unaona ndo akapa hilo jina.
Unazalia nyuma we.
Sasa sijajua jina limetokea la nini.
Wanazalia nyuma.
Wapi hiyo?
Kuna dawa zilikuwa zinapandwa nyuma ya nyumba,
Ndio maana
Wapi?
hazipandwi mbele.
wakaipa hilo jina.
Zanzibar.
Walikuwa wanaita mzalia nyuma.
Ah.
Unachemsha unakunywa.
Shoga, hilo jina mimi linanitisha.
Basi.
Mimi nimebaki na dua.
Kuna Wazanzibari wengine watakwambia ukiwauliza.
Naenda Zanzibar kesho.
Kuna dawa nyingine
Ukatafute mzalia nyuma.
Jamani, naomba ni introduce kwa wazazi wako, naenda Zanzibar kesho, mzalia nyuma.
nakumbuka inaitwa mpata kuva. Unaisikia, unajua mpata kuva?
Baby, naenda Zanzibar kesho.
Kuna mpata kuva kwa ajili ya zingizi. Zote hizo unazisikia, tumbo hili la zingizi.
Hiyo zingizi yenyewe ushatuvuruga.
Hiyo mzalia nyuma tu, huo mti uko Zanzibar peke yake mzalia nyuma.
Haya, zingizi ndo nini?
Zingizi ni tumbo la period la wanawake.
Huyu.
Ndo Kizanzibari cho.
Zanzibar wanaita tumbo la zingizi,
Ndio
Sasa kwa nini
linauma
nawaambia
usiende direct?
mno.
sasa mnaelewa sasa nikizungumza kuhusu tiba asili. Kwa kawaida hata leo hii kama una mgonjwa wako yuko hospitali anaumwa, hata kama anaumwa HIV anatumia ARV zake, lakini kutakuwa na dawa madumu ya dawa ya asili. Mwingine atasema kuja nilete dawa fulani inasaidia kuongeza CD4. Yaani hatuwezi kukimbia asili yetu.
Kweli.
Havikwepeki.
Waafrika hatukimbie asili yetu. Sasa kwa nini hiyo asili tusiiboreshe? Tukapaka kwenye usafi kama huu, tukaenda Muhimbili tukasomea jinsi ya kuweka viwango vile sahihi na kupreserve,
Naam.
Sawa.
tukafuata sheria za nchi ili watu wakapata dawa kwa usalama, wapate tiba pia.
Na wapate tiba pia.
Kweli.
Uhondo.
Ujue ukienda nchi kama China ni tiba asili tu kabisa.
Yeah.
Tena ukiingia hospitali kuna vitengo.
Yeah.
Ukiingia kushoto herbal medicine, Alternative medicine, kulia dawa za hospitali. Ukiingia unachagua mwenyewe unataka kwenda kutibiwa malaria yako, unataka utibiwe kwa dawa za kisasa au uende kwenye tiba asili.
Wapi?
Yaani kule ni wazi, mifuko unakuta imefungwa kabisa.
Tena wao wamerecommend zaidi tiba asili.
Yeah.
Alafu kila unayekutana naye ana thermos, kichupa chake, ana majani yake ya chai ya kumsaidia kukata uzito, kuyayusha chakula tumboni, mfumo wa chakula ukae sawa.
Chai.
Mfumo wa chakula ukiwa na tatizo, kila kitu kinakuwa na tatizo.
Kule hata kwenye migahawa ukiingia unakuta na maji ya vuguvugu kwenye jagi imekaa standby kabisa.
Stand by.
Muda wote ni maji ya vuguvugu, yamewekwa tu majani majani, ndio hizo hebo sasa, ndio dawa hizo zinaingia.
Yapo.
Ehe. Alafu Zatar kazi yake hasa ni kutibu fungus. Fungus za kila aina.
Ndio.
Ehe.
Da.
Unajua mtu anapaka dawa za fungus, unapaka madawa, unapaka madawa, unapaka madawa, fungus haiishi. Fungus inakuwa kwenye damu. Inakuwa iko kwenye mfumo wako.
Kwa hiyo inabidi uitoe huko.
Ukinywa dawa ya kunywa, yani umemaliza sasa lile tatizo moja kwa moja, linakuwa tena halirudi.
Ndio, ndio.
Ndio maana muhimu sana kunywa dawa zaidi ya kupaka dawa. Unakunywa dawa, ukipaka dawa unakuwa umeclear sasa.
Sawa.
Ehe, unakuwa umejiweka sawa. Na fungus, mwanamke amevaa skin tight.
Hiyo zata hiyo.
Chupi yabadilisha skin tight leo, kesho, kesho kutwa. Inakuwa na kinufunufu fulani hivi, na harufu moja, yani harufu nzito moja hivi, yani hata ndani ghafla bin Hamad hali ya hewa imebadilika.
Sio kiharufu hadi inapata hadi ukakasi.
Skin tight jamani.
Swebe wanacheka nini?
Imekaza, imekaza ina ukakasi.
Ulikutana nayo wapi?
Amekutana nayo wapi?
Hatari sana wenzetu hawa wanatulet down.
Unamsema wifi au nani?
Utakosaje fungus? Unachaje utapata fungus?
Umekutana nayo wapi?
Bibi hapumui.
Inakakamaa, ya ndani inakakamaa. Dina.
Bibi hapumui. Akichukua asubuhi anaichukua anainusa kidogo, Akiona bado inalipalipa kavaa.
Eti. Wanatutia aibu.
Hatari sana.
Mtu analalamika UTI fungus.
Chumba kinakuwa kizito. Chumba kinakuwa kizito. Umeshakutana na hiyo hali.
Lini?
Wapi?
Nikazimia, nakuja kutamaki na niko hospitali nimewekewa drip.
Lini? Lini?
Nilipokuja kuelezewa maelezo akasema kumbe kile kilicho.
Ulikuwa na mwanamke gani wakati nakukuta hiyo hali?
Nikutaje wewe sasa? Unafikiri nitakutaja hapa mimi? Sikutaji mimi hapa. Mimi nikutaje hapa?
Okay, Maznat, mimi nafikiri itabidi tuwe na siku maalum ya kuzungumza vitu mbalimbali mbalimbali. Unajua kuna vitu vingine ni kuelimishana tu, tunaishi navyo tu kila siku.
Kuelimishana, tunaishi navyo kabisa.
Kila siku.
Unakuta mtu kutwa na skin tight lake. Kwamba kwa nini unavaa skin tight wewe unachubuka mapaja? Kwa nini unachubuka mpaka uzito umekuzidi? Kwa nini uchubuke mapaja? Uzito umezidi. Kwa hiyo flash na kusafisha uzito, alafu tuna Zatar na kutoa hiyo fangasi, alafu tuna Abuatu na kutoa UTI.
Hiyo fangasi ni fangasi yako hiyo.
Mwanamke anakuwa msafi. Usitese watoto wa wanawake wenzako jamani.
Eti.
Na hii UTI unajua kuna wakati nilisoma hata aina ya kujisafisha.
Mpaka unaenda kulazwa?
Unajua vidudu vya UTI vingine vinakaa kwenye njia ya haja kubwa.
Wewe tena.
Kweli kuna wanawake ukiwa hata kama ni mtoto wako hutakiwi kuanza nyuma ukaja mbele.
Ha!
Anza mbele uje nyuma.
Sawa.
Yes.
Abu.
Usafishaji huo?
Yes.
Dawa ya inaitwa abuatu.
Bwatu.
Mtu abu watu.
Abwana.
Isome hiyo utakuja kuniambia.
Sawa.
Sofia anasema unatakiwa uanze mbele alafu
Unatakiwa uanze mbele ndo uje nyuma, si unaanza nyuma unakuja mbele.
kujisafisha.
Muda wa kujisafisha.
Hajaongea kingine, amesema ni katika kujisafisha jamani.
Sawa. Maznat, hebu tumalizie maana kuna mtu kauliza swali hapa kwamba hiyo dawa haina madhara kwenye mishipa hasa hiyo ya hamu, labda uelezee ufanyaji wake kazi kwamba sio hivyo wanavyozania wao kwamba ghafla sio saba hapa angekuwa tushamkimbia hapa.
Yes baby. Hatuzungumzie habari ya zile za kama Viagra ambayo mtu akitaka kufanya tendo msaa mmoja kabla anainywa hapo, alafu baada hapo ndo anabebwa anapelekwa Muhimbili, imekataa kulala.
Ndio unainywa hapo.
Tuzungumzie hizo habari. Yaani hii ni dawa ya asili ambayo inafanya kazi taratibu. Mwenyezi Mungu akikujalia kulingana na tatizo lako, siku moja mpaka siku ya 5 tunazungumza habari nyingine. Ehe, lazima taratibu kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi wanapiga simu wanashukuru, na ufanye kama tabia,
Inafanya kazi taratibu.
Yeah.
kama enzi hizo.
Ujizoeshe.
Jizoeshe, unajinyea yani kijiko cha chai tu kidogo kwenye kiganja cha mkono unalamba, baadaye unanywa na maji ya kawaida, sio ya moto wala sio ya baridi, maji ya kawaida ambayo hayajawekwa kwenye friji unanywea, ama unachemsha maji yako ya moto unaweka kwenye
Maji ya kunywa ya
Ndio.
thermos, unaweka majani ya mchaichai bila kuyachemsha, alafu unadumbukiza kijiko kimoja huko, unachanganya, unakunywa
Ndio.
kama unakunywa chai tu.
jioni kama chai tu. Tunaweka tabia yani.
Kwa hiyo ukichanganya hivyo huwezi kutumia sukari, huwezi kuweka sukari.
Kwani ina haja ya sukari? Sio umeionja?
Nimeionja, tamu.
Ina haja ya sukari. Mwenyewe umeniuliza ina asali?
Tamu.
Mwenyewe umeionja.
I say.
Yaani ile dawa unavyoinywa taratibu, Siku 2 3, siku ya 5 utaona tofauti. Wengi heshima kwenye ndoa imerudi, wengi wanashukuru, wanakwambia nimeenda raundi 2, wengi mama anasema basi inatosha. Mwanaume anajisikia. Kwa maana kuna wengine wanaendesha magari makubwa, safari ndefu, wanakaa masaa mengi,
Ya, wana matatizo ya viuno, migongo.
matatizo ya viuno, inatibu, yes.
Ina mambo mengi kwenye mfumo mzima.
Mambo mengi. Anakwambia mimi nakaa wiki mzima sijatoka na mke wangu, nikija nikimgusa mwanamke anaona mimi siko sawa, anaona labda mimi nimetoka nje ya ndoa, tunaanza kugombana, anaanza kung'ang'ania simu, anataka angalie kuna nini kwenye simu.
Mambo ya simu yangu, simu ya mwanaume.
Nikijiangalia mimi mwaminifu, nimesafiri, nimechoka safari, nataka mke wangu afurahi na mimi nifurahi. Kwa kweli shuhuda ni nyingi.
Haya, unapatikanaje?
Kwa sisi tunapatikana pale Mwenge karibu na bodi ya mikopo, pia tunapatikanika Mikocheni pale Maznat zipo. Namba zetu za simu ni 0712 000 666.
Yes.
Yaani 0712 000 666.
Okay.
Ama 0752 44 44 70. Yaani 0752 44 44 70. Yes.